Kidogo inakuwa ni ngumu zaidi kusema kwamba nini ambacho naenda kukifanya kwenye klabu hiyo ya Simba, lakini swali hilo aliweza kuulizwa Florent Ibenge kuhusiana na kocha ambaye ameweza kuondoka kwenye klabuni hapo Simba ni Abdulhaki Benchikha, mtangazaji mmoja kutoka kwenye kituo hiko hiko ambacho Florent Ibenge ameweza kufanya interview na kituo hiko, aliweza kuulizwa nini ambacho unaenda kukifanya kwenye klabu ya Simba ili hali kocha ambaye aliyeondoka ana CV kubwa kuliko hata wewe. Lakini jibu la Florent Ibenge amesema kwamba ukocha ni talent, ukocha ni kitu bora zaidi ambacho mtu anahitajika kwenda kukifanya, lakini pia siwezi nikasema kwamba naenda kuwafanyia kitu hiki na naenda kuto kufanya kitu hiki. Mpira siku zote ni maelewano. Unaweza nikasajiliwa kwenye klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku naenda kukifanya kikubwa zaidi kutofauti na hao ambao waliokuwa wakiweza kulizungumza hilo. Lakini pia mimi niko tayari kuzikabili hizo changamoto mpya na niko tayari kufanya vile ambavyo ninavyohitajika kwenda kukifanya kwenye klabu hiyo ya Simba. Nafahamu kuhusiana na kocha mpya ambaye aliyeweza kusajiliwa kwenye klabu hiyo ya Simba, Abdulhaki Benchikha ni kocha ambaye profile yake kubwa, ameshaweza kuyafanya makubwa sana michuano ya CAF Confederation, na yeye pia alikuwa bingwa mtetezi kwenye mashindano hayo, lakini pia aliweza kumfunga Al Ahly kutoka pale nchini Misri katika kombe la Super Cup. Na kili kweli ni kocha ambaye ni mzuri, lakini kwa nini ameondoka kwenye klabu hii, klabu ni hapo Simba, hilo mimi silifahamu, lakini ninachokijua mimi wameniletea ofa klabu ya Simba na niko tayari kwenda kuzikabili hizo changamoto mpya, na naweza nikasema kwamba kama ushirikiano utakuwa mkubwa zaidi, mimi pamoja na uongozi wa klabu hiyo ya Simba pamoja na wachezaji kiujumla, basi na hakika kabisa kuna jambo zuri litaenda kufanyika kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini Florent Ibenge amesema kwamba tunafahamu kwa hivi sasa nchini kwetu Sudan kumekuwa na mchafuko wa hali ya usalama kwa raia pamoja na hizi klabu. Kumbuka kwamba tumeshaweza kuweka kambi pale nchini Morocco, tumeshaweza kuweka kambi pale nchini Tanzania, kwa maana kwamba na walishawahi kutuma maombi kuna shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, kwa maana kwamba na wao pia waweze kushiriki ligi hii ya msimu unaofuata. Lakini mpaka kwa nini? Ni kwa sababu tu ya mchafuko wa hali ya hewa na mchafuko wa usalama, vita za hapa na pale. Hilo limepelekea mimi kuto kukubali kuendelea kuifundisha klabu hiyo ya Al Hilal Omdurman. Lakini nakubali Simba ni klabu kubwa barani Afrika, na hilo pia nakili, na ni kweli klabu ambayo inafahamika kwa jumla, wana historia nzuri sana michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wameshiriki mara nyingi sana kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Wameshafanya makubwa sana, wako nafasi ya 7 kwa ubora wa viwango vya vilabu barani Afrika, na nakili hilo ni klabu ambayo ni kubwa, ni klabu ambayo ni nzuri, ni klabu ambayo ina motivate kwa shirikisho lakini pia iko vizuri kiutendaji, lakini pia iko vizuri hata kwa wachezaji wenyewe wanajua nini ambacho wanachoenda kukifanya. Kwa hiyo nakubali hiyo ofa ya kuweza kuipata kwenye klabu ya Simba, na nilipata bahati kuzungumza na mwekezaji wa klabu hiyo Mo Dewji, na tumeshafikia makubaliano na nipo tayari sasa kwenda kuifundisha klabu ya Simba, na kama mambo yataenda kuwa sawa kabisa basi nina hakika mambo yataenda kuwa mazuri zaidi kwenye klabu hiyo ya Simba. Mengi sana ambayo naenda kuyafanya na ni yale ambayo niliyoweza kuyafanya huko ambapo nilipotoka, lakini kiu kubwa ya klabu ya Simba ni kutetea ama kupambania mataji haya ya Afrika, hususan kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hata ukitazama michuano ya shirikisho barani Afrika, hilo ndo kiu kubwa sana ambayo Simba wao wanayohitaji. Lakini pia Hata kauli ya kwanza ya mwekezaji Mo Dewji amesema kwamba kitu ambacho wao wanachokihitaji ni kuhusiana na mataji ya Afrika waweze kuyapata. Lakini pia nimekiri hilo na naenda kulifanyia kazi, na ushirikiano kama utakuwa ni mzuri kati yangu pamoja na wachezaji, basi na hakika kitu kizuri kitaenda kufanyika kwenye klabu hiyo ya Simba. Huyo ni Florent Ibenge, aliweza kufanya interview pamoja na mtu anahitajika kwenda kukifanya, lakini pia siwezi nikasema kwamba naenda kuwafanyia kitu hiki na naenda kuto kufanya kitu hiki. Mpira siku zote ni maelewano. Unaweza nikasajiliwa kwenye klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku naenda kukifanya kikubwa zaidi kutofauti na hao ambao waliokuwa wakiweza kulizungumza hilo. Lakini pia mimi niko tayari kuzikabili hizo changamoto mpya na niko tayari kufanya vile ambavyo ninavyohitajika kwenda kukifanya kwenye klabu hiyo ya Simba. Nafahamu kuhusiana na kocha mpya ambaye aliyeweza kusajiliwa kwenye klabu hiyo ya Simba, Abdulhaki Benchikha ni kocha ambaye profile yake kubwa, ameshaweza kuyafanya makubwa sana michuano ya CAF Confederation, na yeye pia alikuwa bingwa mtetezi kwenye mashindano hayo, lakini pia aliweza kumfunga Al Ahly kutoka pale nchini Misri katika kombe la Super Cup. Na kili kweli ni kocha ambaye ni mzuri, lakini kwa nini ameondoka kwenye klabu hii, klabu ni hapo Simba, hilo mimi silifahamu, lakini ninachokijua mimi wameniletea ofa klabu ya Simba na niko tayari kwenda kuzikabili hizo changamoto mpya, na naweza nikasema kwamba kama ushirikiano utakuwa mkubwa zaidi, mimi pamoja na uongozi wa klabu hiyo ya Simba pamoja na wachezaji kiujumla, basi na hakika kabisa kuna jambo zuri litaenda kufanyika kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini Florent Ibenge amesema kwamba tunafahamu kwa hivi sasa nchini kwetu Sudan kumekuwa na mchafuko wa hali ya usalama kwa raia pamoja na hizi klabu. Kumbuka kwamba tumeshaweza kuweka kambi pale nchini Morocco, tumeshaweza kuweka kambi pale nchini Tanzania, kwa maana kwamba na walishawahi kutuma maombi kuna shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, kwa maana kwamba na wao pia waweze kushiriki ligi hii ya msimu unaofuata. Lakini mpaka kwa nini? Ni kwa sababu tu ya mchafuko wa hali ya hewa na mchafuko wa usalama, vita za hapa na pale. Hilo limepelekea mimi kuto kukubali kuendelea kuifundisha klabu hiyo ya Al Hilal Omdurman. Lakini nakubali Simba ni klabu kubwa barani Afrika, na hilo pia nakili, na ni kweli klabu ambayo inafahamika kwa jumla, wana historia nzuri sana michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wameshiriki mara nyingi sana kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Wameshafanya makubwa sana, wako nafasi ya 7 kwa ubora wa viwango vya vilabu barani Afrika, na nakili hilo ni klabu ambayo ni kubwa, ni klabu ambayo ni nzuri, ni klabu ambayo ina motivate kwa shirikisho lakini pia iko vizuri kiutendaji, lakini pia iko vizuri hata kwa wachezaji wenyewe wanajua nini ambacho wanachoenda kukifanya. Kwa hiyo nakubali hiyo ofa ya kuweza kuipata kwenye klabu ya Simba, na nilipata bahati kuzungumza na mwekezaji wa klabu hiyo Mo Dewji, na tumesha.